Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo tuende huko mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala. Watu wamemfuata kwenye page yake ya Instagram na kuanza kumwambia kwamba unaonekana ni mwanamke ambaye una mawazo sana kwa sababu binti yako kaachwa. Kaachwa na Rayvanny. Yeye kaposti picha yake vizuri na anasema kwamba kila siku kuwa na tabia kuwa unamwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Kila siku kuwa na tabia ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Lakini watu wakamwambia kwamba hapo unajifanya una furaha lakini hauna furaha yoyote kwa sababu binti yako kaachwa. Hicho ndo wanachoamini watu. Lakini kama nilivyotoka kusema mimi jana, kipindi inaanza kutokea skendo ya kwamba Paula na Rayvanny huenda mambo yako sawa, aliyeanza kumwunfollow mwenzake alikuwa ni Paula. Kwa hiyo huenda Paula ndo kamwacha Rayvanny na sio Rayvanny kamwacha Paula. Kama ni kweli wameachana, alianza kumunfollow mwenzake alikuwa ni Paula, baadaye Rayvanny ndo akawa amefuata naye baada kama nusu saa hivi akawa naye amejibu mashambulizi. Baadaye Rayvanny akafuta na picha, baada ya kumunfollow alifuta na picha. Paula ukienda ulikuwa ukienda baada ya kufua Rayvanny akafuta picha, ukienda kwenye picha ya Paula picha zilikuwepo. Baadaye na Paula alipogundua kumbe mwenzao kashafuta na picha, naye akafuta na picha zote za walizokuwa wameshapiga wamepostiana vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo alianza movie alikuwa ni Paula. Sasa Kajala yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kaposti hapa picha. Picha zake safi tu, picha moja hivi yuko gym kapendeza, yuko poa tu, mdada mmoja makini, kashapiga zoezi lake, amemaliza pale, jasho imemtoka, maradhi yametoka, magonjwa ovyo yametoka. Akaja kusema kwamba each day, kila siku mshukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu, maisha yako yatakuwa fresh kabisa. Hayo ni maneno ya Kajala, maneno simple tu, maneno ambayo ni mazuri tu, mafupi, kwamba anatoa ushauri kwamba siku zote jamani, tuwe na tabia kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa huyu hapa anajiita Side_tz akisema kwamba umejaa mawazo hapo, yani mwili mzima umejaa mawazo hapo ulipo, mtoto wako ameachwa, unajuta kwa nini au umeachana na Konde Boy, yani maisha haya. Huyo ndo Rayvanny mtoto wa Kinyakyusa, unajuta kwa nini ulitoka Konde Boy. Wazi kwamba ovyo sana wewe mpuzi, huna hata akili. Amekwambia kama na mawazo asiposti picha zake, asifanye kitu anachotaka kukifanya, eti ana mawazo. Amekwambia na mawazo, mjinga wewe, huna akili. Unasema kwamba nasikia kimeumana kule, mwanao kaachwa. Hebu tuambie Kajala kama unajua chochote kuhusiana na hii issue. Unasema kwamba wapi huko jamani? Unasema kwamba Paula kashaachwa. Unasema kwamba adultery are stunning and elegant. Unasema kwamba sometimes moja ya njia ya kuwa na furaha katika maisha ni kuamua kumshukuru Mwenyezi Mungu vile alivyokupatia na sio kuto kulaumu kwenye vile ambavyo hauna. Mungu ni fundi sana. Unasema kwamba lakini mama, tunasikia mwanao kaachwa, hebu tuambie kama kuna ukweli ndani yake tuweze kujua basi, na ukishajua inakuwaje? Ukishajua kwamba Paula kaachwa inakuwaje, unafanya nini sasa? Unasema kwamba Paula mama kaachwa, una hali ngumu sana kwa sasa hivi. Mlitegemea pesa za Rayvanny lakini leo pesa haipo. Mwanao kaita jeuri kapigwa chini, sasa mnaenda kufa na njaa, utajuta. Kajala na mishe zake jamani. Hivi kabla, kwa sababu Rayvanny na Paula tumeanza kuwafahamu mwaka jana rasmi kwa tarehe 14 mwezi wa pili, usiku wa kuamkia tarehe 14 mwezi wa pili, wakapostiana video zikasambaa, wanaitana dada I love you, dada ifanya nini. Hayo yakaenda mara yakawa makesi mara ya manini. Maisha ya Paula, maisha ya Kajala alikuwaje before, kabla hajampata Harmonize, kabla ya binti yake kutongozwa na Rayvanny, yani kudate, kujulikana public, alikuwa anaishije? Alikuwa na mishe zake, analipia nyumba, anafanya mishe zake, anakuwa ni ambassador wa kudumu wa Biko, na kama hujui ni mtu ambaye anapata pesa. Kwa hiyo kwamba eti kisa Rayvanny kachana na huyu binti yake ndo aanze kuteseka, ateseka kwa kipi? Huenda hata Rayvanny hajawahi kumpa pesa, na labda kama alikuwa anapewa mtoto alafu yeye mtoto naye anambalansia mamake, lakini sidhani kama eti itakuwa ndo kigezo cha mama huyu kuteseka, kuishi kwa shida kwa sababu eti mwanae kaachana na Rayvanny. Wasa kama Paula kaachwa jamani, sasa itakuwaje? Kajala ulikuwa unamuuza yule mtoto wako jamani. Hii ndio kitu ambacho kinamuumizaga sana Paula na Kajala, kwamba mimi mwanangu nilikuwa namuuza, nilikuwa nafanya juu chini kumuuza mwanangu kweli.
Kwa akili yangu kabisa nimuuze binti yangu, mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe. Alikuwa analia sana Kajala. Wanasema kwamba siamini kabisa kama Paula ameachwa mama, poleni sana. Jamani, watu wamwaminigi kama kuna kiki pia eh? Watu waaminiki kabisa kama kuna kiki ambayo zikatengenezwa na ikaonekana ni ya ukweli. Alafu baadaye kwa sababu inasemekana mwezi wa pili anarudi huyu binti. Sasa kama anarudi manake kuna kitu ambacho wanataka kukiandaa. Rayvanny anakuja kuonekana airport na crew nzima ya Next Level anaenda kumpokea shemeji yao. Alafu nyie mshaamini kwamba wameachana. Mtaibika, mtaibika nyie. Mimi sisemi sana. Mimi sitaki kusema kwamba wameachana. Mimi nabaki tu kusema kwamba mimi naleta kilichoandikwa na maoni ya watu nasema nini. Wanasema we mama, pole yako Zerili Paula nao jamani wi ni yetu macho. Wanasema kwamba njoni mjifunze kumfikisha mpenzi wako okay. So kama karibu tukupatie mashuka okay. Unasema Kajala hauzeeki jamani, mimi nakukubali sana toka kitambo. Yaani mimi ni kama Harmonize. Miaka nenda rudi hauzeeki, uko vizuri siku zote mama. Wanasema kwamba mama, eti ni kweli Paula kaachwa, tuambie basi. Wanasema kwamba Kajala mchumba wangu nakupenda. Wanasema kwamba utamshukuru mpaka shetani mwaka huu. Uliona bora Fahyma aachwe mwanao apate bwana, sio? Na wewe pia upate pesa ya kwenda location za Uturuki. Malipo ni hapa hapa duniani, haachwi mtu. Rudi kwa konde boy wako, uvimbe kichwa, ujisifie. Uvimbe kichwa msifie. Nani anamjua? Mtaje. Nani anamjua? Mtaje. Avimbe kichwa ajisifie. Kwa hiyo namwambia kwamba ulifurahia sana Fahyma kuachwa na Rayvanny ili mtoto wako apate nafasi. Ukashindwa kumuonya mtoto wako kwamba usiende kule kwa sababu Rayvanny ana mpenzi wake, utamharibia, alafu yule amezaa naye, wewe ukasupport, mwisho wa siku naye kaachwa. Kwa watu wanafurahia sana. Wanasema kwamba jamani, bibi yetu huyo mwenye binti ambaye kaachwa mchana kweupe. Wanasema kwamba dada, kwani bado upo kwenye mahusiano? Wanasema kwamba ui, binti yako kashaachwa mama, una habari? Kashaachwa, hali ni mbaya kule. Wanasema kwamba dada, kwani bado upo kwenye mahusiano? Maana huku kimeshaumana. Wanasema kwamba unasubiri nini yani kasolo wewe tu. Wanasema kwamba mamake chui. Nacheka mwenyewe mimi jamani, ebi dombi man. Wanasema kwamba jamani, bibi yetu huyo Swagi Barra, mama mkwe wa Rayvanny aliyeachwa. Wanasema kwamba ameachwa we, ameachwa, ameachwa mama, ameachwa. Wanasema kwamba nasikia upande wa pili mmeachika, mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Yaani kakufuata wewe mwanao, hataki kudumu kwenye mahusiano. Hii ni baraa, hii ni hatari sana. Poleni, lakini mvumilie tu kwa sababu ni sehemu ya maisha. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani hapo. Wewe komenti yako hapo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.